Unaenda wapi mbio mbio? Wapi unakwenda mbio mbio wakati mimi nakusemesha? Eh? Kwanza nikaa hapa chini tuongee vizuri. Kaa hapa chini tuelewane kabisa leo sikuelewi. Usinivimbie, kaa chini. Nataka tuongee tu kiutu uzima. Kwa sababu tangu nimerudi kuna mambo sielewi kabisa huko ndani. Nachotaka tu ni kwamba uniambie Kabocha, hii chupi ya nani? Kuondoka mimi ndani siku mbili tu, tayari umeshaleta na ugeni. Na ugeni tena nakuta kabisa live kwamba nikuone wewe kidume, si ndo maana yake? Eh? Nikupe nini ulizike Kabocha? Na kugharamia kwa vingapi? Eh? Lakini kwa nini huoni thamani yangu? Au tu ndio ili mradi utimize ule msemo wa Waswahili kwamba mume mie nitakuta mume tukiwa ndani. Ushatoka huko nje na kubadilisha na majina unaitwa danga. Si ndo maana yake?
Sasa mimi niongeaje ili unielewe? Mimi nakwambia sijamuingiza mtu yeyote ndani na hiyo chupi mimi sijui wapi ilipotokea.
Sasa ujue nani ndani tunakaa wawili tu mimi na wewe. Chupi zangu ninazijua. Hii sio ya kwangu Kabocha, nielewe. Unataka yani unabisha vitu ambavyo viko wazi. Mambo gani hayo unafanya? Sikuzalilishana huku. Basi fanyia mbali nisione Kabocha. Ndani kwangu, kwenye kitanda changu kabisa unakuja unafanya mambo ya ufirauni kama haya. Eh? Umeelewa katika mazingira ya dini wewe. Unakuwa kama hujui thamani ya ndoa, maana yake nini?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Haya, ugeni huo umetoka wapi? Unaitwa nani? Na kilichokuleta hapa sasa kikubwa mno kitu gani?
Kwanza mapiga tapishana, usije kunyachanya, tukatoa ameonya, yani wewe. Mie naitwa African Princess aka Nandy, chupi mnato, chupi lapulapu, chupi nenga, na baada ya yote huwa tunasema haleluya.
Sasa wewe Nandy the African Princess, lapu lapu sijui kubwa la maadui, shida yako ile kuja ile kufanya wewe umefika mahali hapa saizi nini?
Oh, shida yangu mie iliyonifanya nije hapo, nimekuja kwa sababu ya kiti wangu, kwa sababu anasingiziwa mambo asiyoyafanya kiti wangu. Ilo lichupi chupi mnato, mimi ndo nililiacha humu ndani. Nilikuwa na yule bwana nakwambia, ile pulukushani huku huku huku, ndo tukasahau ile chupi na sio kiti wangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe African Princess ndio ulikuja ndani kwangu, umekosa vyumba vyote, nyumba zote, ukaja ndani kwangu mimi na wewe mwanaume wako ndo mkasahau mpaka chupi.
Oh, kwanza mimi nina ugumu, nina ugwadu balaha. Mi mjane mwenzako.
Mjane? Si mlitaka wenyewe mapenzi yenu ya asili, ungeweka wazi angekukuta haya.
Yangenikuta na ninakwambiaje, huo mchupi mnacho mie sikuwacha kwa sababu mbaya, niliwacha kwa ajili ya makusudi, mahana ile midole ya Billnass Bilnenga so ya kitoto. Na ninakwambiaje, nipo naye huko kwenye tua yangu Nandy Festival Sumbawanga, sijui itakuwaje huko binadamu.
Yaani hapa ndo ninapoamini kabisa bora uishi na mtu ndani ambaye hakupendi lakini anakujali kuliko unaishi na mtu anajifanya kama anakupenda lakini kumbe anakukejeli. Mambo gani kama ya kuletana dharau mpaka ndani?
Hakukejeli wala nini. Kwanza naona binadamu unaongea sana, unaongea sana. Nakwambiaje, nina safari mie Sumbawanga. Nitaenda kukugeuza vitu vya ajabu huko. Naomba tu mwache kiti wangu, usimsumbue sumbue.
Sasa wewe Nandy the African Princess, nisikilize kwa makini. Mimi ugomvi na wewe sina, kwa sababu mimi wewe sikujui. Wewe unamjua Kabocha, umeingia kwa Kabocha, mimi na yeye hatujuani. Ninachokifanya mimi, waga ugomvi wangu kwangu hauishi mpaka nipate uhakika kwamba nini kinaga ubaga kilichoendelea. Nabeba ili chupi nalipeleka kwa mganga, na maanisha naenda kwa babu milimani, naenda kulipeleka. Kama la kwako wewe Nandy, nitadili na wewe, na pia kama la huyo mwanamke wa kiti wako Kabocha, naye nitadili naye, na Kabocha sitamwacha salama. Mimi siwezi nikaa nahudumia bure, nitamgeuza kichwa chini miguu juu. Wewe Nandy nenda, na mimi ninatoka naelekea kwa babu nikamuonyeshe nini na nikaba kiasi hicho.
Kwa babu unaenda kufanya nini kwa babu?
Na kwenda kuipeleka ili umesema kiti yako sikasema la kwake hili. Kama la Nandy umepona. Na nikijua ya kwako Kabocha.
Ya, bwana hiyo chupi sio ya Nandy, hiyo ya Mwantumu.
Eh.
Asante kwa kuendelea kutazama video zetu. Naitwa Eva Watch, unapatikana hapa hapa ndani ya Triple Comedy. Kampuni yetu ya Triple Media inakuletea akaunti moja kabambe sana.
Inaitwa Watch Comedy, ambayo kutakuwa kuna ruka video nyingi sana za kuchekesha. Kwa hiyo nakushauri nenda kule katika Watch Comedy, subscribe, najua hautajuta kwa sababu kutakuwa na video nyingi sana ambapo hata huku hazijapostiwa. Lakini pia endelea kufuatilia hapa hapa nyumbani Triple Comedy. Tunakupenda sana, ndio maana tunakuthamini. Na sisi huku kwetu tunasema cheka kama dawa.